Visanga haviishi nyumbani kwa Diamond na yote kwa yote bwana, yani ukijaribu kuwauliza ama kufuatilia sana watu wa karibu wa nyumba ya WCB unaambiwa kwamba Mama Dangote kwa asilimia kubwa amekuwa ndo mchochezi, lakini pia amekuwa ndo chanzo cha ugomvi mkubwa sana, kwa sababu tumeweza kuona kwamba katika mtandao wa Instagram, yani Insta story, Tanasha Donna ameonekana kukerekwa na jambo ambalo kidogo hatujalifahamu, lakini ni issue ambayo inavyosadikia kwamba yani chanzo kikubwa kwamba kulikuwa na ugomvi yani wa kimazungumzo kati ya Tanasha Donna lakini pia na Mama Dangote, na yote kote ilikuwa ni kuhusiana na kumleta mtoto. Yani huenda hatujafahamu kwamba labda pengine mama mzazi alikuwa na ratiba zingine za kimaisha, lakini Mama Dangote akawa anamuhitaji mjukuu wake kwa vile ambavyo story inavyozidi kusadikika kwamba ndio jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo issue ilikuwa ni kwamba bibi anamtaka mjukuu, lakini mjukuu yupo kwa mama yake na ratiba kidogo zimebana. Sasa mjukuu kidogo tunafahamu kwamba yeye hana kosa, lakini sasa bibi akaamua kuwaka na kuanza kumkoromea na kumcharua bidada Tanasha Donna. Sasa unaambiwa katika zile hasira za hapa na pale, tunajua ni mwanamke naye ana nyongo, yani mwisho wa siku akajikuta analopoka kwamba huyu mjukuu sio wenu, yani msinipande kichwani. Of course pengine tunajua hizo ni hasira, na bila shaka kila kitu kiko wazi kwamba of course yani kuanzia sura, lakini pia na hata bila shaka ni bila hata kuambiwa kwamba unaona mtoto ni wa Diamond. Kwa hiyo kwa ishu ambayo pengine inayoendelea kwamba ni hasira tu za Tanasha Donna, lakini chanzo cha ugomvi ni kwamba bibi alikuwa anamtaka mjukuu wake na mjukuu yupo kwa mama. Sasa ratiba kidogo zimekuwa ni nyingi, kwa hiyo haiwezi ikawa rahisi hivyo tu kutoka Kenya na kuja Tanzania kwa sababu ya kuweza kumpa hai Bimdashi ama grandmother wa Naseeb Junior. Lakini stay connected kama kawaida na Hatuboi Media, and this is how we do.